Mpenzi mtazamaji, Kenya inajipanga kuwa kituo kinachoongoza Afrika katika utalii wa ustawi na afya. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya afya na ustawi hapa jijini Nairobi, wadau wa utalii walifichua mikakati ama mkakati maalum wa kuitangaza Kenya kama kitovu cha uzoefu wa kiafya unaotokana na asili nje ya mkondo wa kawaida ya safari.
Utalii nchini Kenya unaangazia zaidi safari za kuzuru mbuga za wanyama na fukwe, ikiazimia pia kufaidika na soko la kimataifa la afya na ustawi almaarufu wellness lenye thamani ya dola trilioni 6.3. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii Kenya June Chepkemei anasema Kenya imejiandaa kuwa kituo cha kutuliza mwili na nafsi katikati ya mazingira ya asili barani Afrika.
Anasema of importance, you reply ni wewe. Are we good? Let's try. Of
Kuanzia mazoezi ya yoga ufukweni hadi kamba za mazoezi ya hali ya juu na mahoteli ya mazingira yanayochangia tiba za kiasili, Kenya inatoa uzoefu wa kina katika afya ya kimwili na kiroho.
Many people need good air, fresh air, good air. Then the other thing people need is good food. These things and good water. These things are very important for people to remain well. And the other
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya Global Wellness Day, #ReconnectMagneta, ilitoa jamvi kwa sherehe zenye mvuto zikiwemo tiba kwa sauti, nishati na utamaduni.
Anasema of importance, you reply ni wewe. Are we good? Let's try. Of
Bodi ya Utalii Kenya inapanga kuongeza afya na ustawi katika bidhaa zake za safari za ufukwe, kuweka Kenya katika ramani kama kituo cha utalii wa kina na maana.
Anasema of importance, you reply ni wewe. Are we good? Let's try. Of
Kadri ya utalii wa wellness au afya na ustawi unavyoendelea kupaa kimataifa, Kenya inajiweka kuwa si tu mahali pa kuona bali mahali pa kuhisi, kupona na kuunganika upya. Auma Evans, Runinga ya KU,